Zake hapo hapo ndani ya klabu ya soka Yanga bwana, mfumo wa bonus walikuwa wakishinda mechi, bonus inatolewa papo kwa papo, si ndio? Sasa
Ndio, wadhamini wa klabu ya Yanga, kampuni ya GSM imebadilisha mfumo wa bonasi kwa wachezaji wake, ambapo sasa hawatatoa bonasi kwa kila mechi kama ambavyo ilivyokuwa kwa msimu uliopita.
Huyo hapa Engineer Hersi Said kutoka kampuni ile ya GSM ndiye ambaye amekuja na tamko kwamba hivi sasa watafanyaje katika swala zima la kutoa bonus.
Sisi kama GSM tunafarijika sana kwanza kwa zoezi zima la usajili ambalo tumelifanya kupitia udhamini wetu. Lakini sio tu hivyo, kuiongezea thamani ligi yetu ya Tanzania. Nilikuwa nikiangalia ripoti, sasa hivi ligi yetu ya Tanzania ina wachezaji wa kigeni wanaotoka zaidi ya nchi 17 kama sijakosea. Hiyo ni thamani kubwa sana. Leo hii tumepata mchezaji wa kwanza kutoka Angola kucheza Tanzania. Maana yake tunaitangaza ligi yetu nchini Angola. Watu walikuwa hawafahamu labda kuhusu ligi yetu in details au kuifahamu klabu ya Yanga, lakini imefahamika kupitia mchezaji ambaye ametoka Angola kuja Tanzania. Last year tulikuwa tuna bonus ya kila mechi kwamba mechi hii ukishinda tunapata hivi, ukidraw haupati kitu, ukifungwa haupati kitu. Lakini kuna methodology nyingine kama niliyosema sasa ya kuachieve kitu fulani kwamba katika point 15 tutaka tupate point 10, tukipata point 15 this is the token, tukipata point 10 yale yanapungua kidogo, tukipata point 5 out of 15 hauna sababu ya kupata kitu chochote. Mashabiki pia wawe na subra. Sasa timu tumeshaijenga, tumefanya jitihada kubwa. Sasa hivi timu iko Avic pale, ni eneo ambalo ni very conducive kwa ajili ya timu, kuna utulivu mkubwa, mazingira ni mazuri na mwalimu amekuja pia ni mzuri, ataijenga timu yetu, it's a matter of time. Lakini pia niwaambie mashabiki, timu zetu hizi ndogo ndogo zikikutana Yanga ni kama fainali. Mbeya City wamepoteza mchezo wao uliopita kwa goli 4, watu wakategemea watakuja kufungwa goli 5 6 na Yanga. No, mpira uko hivyo. Umeona hizi timu zikija kucheza na Yanga ni kama fainali.